Vipi shoga yangu?
Poa shoga yangu, niambie.
Ah, yaani wewe shoga yangu una roho mbaya wewe. Yaani mpaka nimwagize mtu aje kukuita ndo uje unione unaendeleaje shoga yangu wewe.
Shoga yangu uishi lawama wewe, mimi nilikuwa bize.
Au. Yaani kwa kazi na udugu wako. Nikiumwa nikafa mimi hapa, nani atakuja kukupa taarifa? Na wewe ndio unatakiwa uwe wa kwanza.
Ah, basi tumalize shoga yangu. Nisamee mimi.
Hata nilikuwa nakwambia tu, unajua kabisa mimi siwezi kukaa na dukuduku yangu moyoni. Kitu ambacho nimekuitia mimi hapa, kuna kazi nataka nikupe.
Unanishtua.
Nachotaka uende kwa huyo bwana, uende ukajitongozeshe, si tunaelewana? Ukajitongozeshe pale, ila ni mgumu. Ukishajitongozesha mkikubaliana, mimi hicho kitu nitakipata kwa urahisi. Tunaelewana? Huyo bwana anajua unamjua, anakaa pale kwa Mama Kaswile, ni kijana fulani hivi, alikuwa na mke wake yule, sio alikuwa anaitwa nani, simjui mke wake, lakini alikuwa bonge bonge bana. Kipindi unakaa hapo kwa kumuuza dagaa, ulikuwa unamjua bana. Ehe.
Aha, yule dada.
Yaani ukikipata tu hicho kitu sikiwezi. Yaani sijui nitakupa zawadi gani shoga yangu. Yaani kwanza nini? Nihakikishie kwanza utaweza kufanya hiyo kazi.
Shoga yangu weupe wake, sijui uzuri wake, mimi akiniona tu mama atadata huko.
Ndio nachokupendea mimi. Yaani wewe una akili. Una akili.
Kwa hiyo shoga yangu mimi haina shida, hiyo kazi mimi nitakufanyia, upo? Nitakufanyia usijali. Unanijua vizuri jinsi nilivyo. Sasa mimi naondoka shoga yangu nikamwandalie shemeji yako, maana nimemtoroka.
Tashukuru sana shoga yangu. Nitashukuru mimi.
Hii kazi niachie mimi.
Shoga yangu.
Niachie mimi kabisa. Wewe hizo habari sijui utanipa nini, sijui nitanipa nini. Wewe mimi shoga yangu lazima nikusaidie.
Asante shoga yangu. Sasa shoga yangu, mimi nipo hapa, tukae tulale, tupunge upepo. Kama unaondoka sawa, lakini mimi sijapika.
Aka, mimi nilivyotoka nyumbani nimekula, nashukuru. Nitakufanyia hiyo kazi yako. Kwa hiyo shoga yangu mimi naomba niondoke nimwahi shemeji yako.
Sawa, lakini uwage unakuja bana na wewe. Nikija nikaugua peke yangu, si unajua mimi nakaa peke yangu. Bwana mabwana wenyewe sina shoga yangu hapa.
Basi basi, mimi nitakuja. Kwa heri bwana.
Haya bado msalimie shemeji.
Haya, atasikia.
Ai, kwanza kazi yenu utaianza lini?
Kesho nitakuwa na kazi fulani hivi. Kesho kutwa naanza.
Basi naomba unitekelezee mwenzako. Si unaona nilivyo mnyonge shoga yangu.
Mimi najua. Kwa hiyo hata usijali, mimi nitakufanyia hivyo, sawa?
Basi sawa. Na mimi haya.
Haya poa.
Haya, kwa heri bwana.
Haya, bye.
Haya. Usisahau kumsalimia shemeji, sasa mimi na roho mbaya ila sasa na asijue.
Atasikia na hawezi kujua chochote.
Haya, nakuaminia shoga yangu.
Haya.
Una habaya. Ona shepu ile ndo ashindwe kudata. Subutu.
Shoga yangu wewe jamani.
Awe.
Karibu Maimuna.
Safi za siku.
Salama kabisa.
Mambo yanaendaje?
Mambo yangu yako poa, namshukuru Mungu.
Sijakuona muda mrefu.
Nipo.
Chuma.
Naam.
Mke wako muda mrefu sijamuona, hivi yupo kweli?
Nilijua tu kutakuwa na kitu. Maana sio kawaida yako kufika hapa.
Chuma, mi kuna kitu kingine kimenileta hapa. Lakini nikasema nikuulize kwanza swala hilo.
Nadhani kama iko kitu kingine kilichokuleta kingekuwa bora zaidi kuliko hiyo.
Chuma, si uniambie hicho kitu kingine, haina shida, mimi nitakwambia kwa sababu nimekuja hapa kwa ajili ya hicho kitu. Haya mengine ya ziada, ila naomba uniambie kwanza hili. Alafu na mimi hicho kitu nitakwambia, hata usiwe na wasiwasi.
Ah, se. Unajua nakuamini na kuheshimu sana.
Sawa.
Na kwa kuwa umetaka kujua, sina budi kukwambia. Ilikuwa hivi.
Swaiba. Hey. Mambo.
Poa vipi?
Shwari, mzima?
Mzima sijui wewe.
Mimi niko poa. Naweza kulifahamu jina lako?
Yeah, mimi naitwa Zulea.
Oh, wow. Una jina zuri. Kuna mambo mawili nataka nikuulize Zuleha.
Mambo gani?
Jambo la kwanza, wewe ni mzuri. Yaani ni mzuri. Muda wote ambao nilikaa pale, wanawake ambao waliopita hawakuvutiwa na mimi kabisa. Na mimi niko kwenye michakato yangu. Unaelewa vizuri? Lakini ulivyopita wewe nashangaa ni automatically. Yaani kitu kwa kupenda mpaka nikainuka nikakustua kama hivi mpaka tumekuja kuzungumza hapa. Jambo la pili, Zulea, mimi nataka kupenda. Nahitaji kuwa na wewe, nahitaji kuishi na wewe.
Unipenda tena, yaani mara hii umeniona, mara hii umenipenda, mara hii kuishi kweli.
Hamna Zulea, unajua ipo vipi? Automatically, ndio maana nikaanza hivi. Umeelewa vizuri? Jinsi nilivyokuona nimevutiwa kuwa na wewe. Jinsi nilivyokuona nimevutiwa kuishi na wewe. Na sio kama wanaume wengine kwamba namna gani ile mnaishi ile kiholela, hapana. Nahitaji kuishi na wewe. Ikiwezekana hata barua pia tukapeleke home kwa kwenu.
Ila sio mbaya. Nitakupa jibu lako siku yoyote ile.
Yeah. Siku nyingine tena.
Yeah, we subiri, nishakwambia mambo mazuri hayataki haraka. Nitakufikiria, nitakupa jibu.
Oh, ni kweli, ni kweli. Lakini kuwa take care basi kwenye ombi langu. Natumaini tu kwamba kutakuja majibu mazuri. Pia naweza kupata namba yako ya simu. Okay, basi sawa.
Haya, sawa, bye.
Nina shida.
Ndio.
Tena nina shida kubwa.
Ndio.
Shida yangu bwana, kuna kijana ananisumbua sana.
Ndio, ndio.
Ananisumbua sana.
Ndio.
Sasa nikafikiria nikaona bora huyu tumtoe kabisa uhai kabisa. Yaani tumpeleke mapema.
Ndio.
Maana da anahangaisha sana.
Ndio, ndio, ndio. Sawa. Hiyo ni kazi ndogo sana. Tena kazi ndogo sana. Kwa vijana kama hao, sisi ni kazi ndogo sana.
Tawile.
Inaweza kufanywa kazi bila wasiwasi wowote.
Tawile.
Lakini kazi yako siwezi kuifanya bila kuangalia muda.
Sawa sawa.
Kwa sababu unajua kazi zetu hazifanywi ovyo ovyo bila kuangaliwa muda.
Tawile.
Ngoja niangalie muda alafu nitajua nikwambie kazi yangu nitakapoweza kuifanya. Kazi yako mimi nitaifanya saa 10
Leo.
leo.
Ah! Tawile.
Kazi yangu nitaifanya saa 10. Kwa hiyo wakati wowote, muda wowote, kijana nitamtoa maisha yake. Kazi yako nitaifanya vizuri kwa ufasaha. Lakini huyu kijana anaitwa nani?
Huyu anaitwa Chuma.
Chuma.
Haile kulungwa. Haina shida. Kazi yako itakuwa nyepesi sana.
Tawile.
Haya. Wewe unaweza ukaenda.
Ah, sawa. Lakini ukinifanikishia jambo hili, mtaalamu, nitakupa kiasi chochote ambacho kitaka wewe.
Na tawile. Wewe unaweza ukaenda.
Ah, basi sasa. Asante.
Jimwanga we, jimwanga wanga we. Jimwanga.
Kaka. Samahani kidogo. Habari yako kaka?
Salama vipi?
Safi, tukwema?
Kwema kabisa. Za huko utokako.
Ah, salama.
Karibu.
Ah, nilikuwa namuulizia mtaalamu hapa, simuoni au muda wake bado hujafika?
Da. Kaka, ina maana una taarifa?
Sina taarifa yoyote.
Mtaalamu bana kafariki.
Amefariki?
Ya, kafariki mtaalamu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Hata hivyo toka juzi tumemsafirisha kwao Mkuranga, kashapumzika kwenye makazi yake ya milele.
Alikuwa anaumwa?
Hapana, ni kifo tu cha ghafla kimetokea. Ndio hivyo tukamsafirisha kwao huko Mkuranga. Sasa hivi kapumzika kwenye makazi yake ya milele. Ndio hivyo, mipango ya Mungu huwezi jua.
Ah. Kumbe ndio maana nampigia simu hapatikani.
Ya.
Ah, si poleni sana.
Shapoa.
Poleni sana kaka.
Shapoa.
Basi ngoja nikuache.
Sawa.
Kaka.
Haya.
Poleni.
Shapoa ndugu yangu.
Pole sana.
Nishapoa.
Pole.
Asante, nishapoa.
Yaani historia imenihuzunisha sana kiukweli. Sasa Chuma, mimi bwana kuna kazi nimetumwa.
Eh? Kazi?
Kuna mdada mmoja hivi mimi nilikuwa napita naye hapa, mnene hivi mweupe. Tulikuwa tunapita pita hapa tunakuta pale kwenye mapira.
Eh, sawa, amekutuma kazi gani?
Kuna kazi tu amenituma nije kukuchunguza.
Ah. He. Kunichunguza mimi tena?
Ndio.
Nimekuwa mhalifu?
Hata sio mhalifu.
Eh.
Mimi amenituma nije kuchunguza, alafu kuna kitu tena kaniambia nije kuchukua kwako wewe.
Ambacho ni cha kwenu au cha kwake?
Hicho kitu mimi sijaelewa kama ni cha kwake au vipi, lakini yule rafiki yangu ana mambo ya kishirikina shirikina.
He, shirikina tena? Na mimi. Aha. Ukistaajabu ya Musa utaona Firauni. Sasa raundi hii utayaona ya chuma. Haya. Sawa, karibu ifanye hiyo kazi yako.
Lakini Chuma, naombi.
Okay. Kwa una kazi na unaombi.
Ndio.
Haya, sawa, karibu.
Ombi langu Chuma, mimi kutokana na hiyo story ulionihadisia hapa, kiukweli nimejisikia vibaya sana. Chuma, mimi nakupenda.
Unanipenda mimi?
Ndio.
Wewe na washirikina marafiki. Alafu wewe pia ambao umekutuma kazi kwangu uje unichunguze washirikina. Au hapo ndo kazi yenyewe imeanza?
Hapana Chuma. Rafiki yangu kuwa mshirikina haina maana kwamba mimi ndio naweza nikawa kama yeye. Mimi hapa sasa hivi ninachoangalia ni kuhusu mahusiano yangu mimi na wewe. Naomba unikubalie hilo.
Hili jambo jingine naomba tuachane nalo kwanza.
Kwa mfano wewe ndio ungekuwa ni mimi na mimi ningekuwa ni wewe, hapo ungejibu nini?
Ningejibu hapana.
Safi. Sasa hapo napaswa mimi kukwambia hapana.
Hapana, naomba Chuma usinifanyie hivyo. Mimi nakupenda Chuma tangia muda mrefu tu. Ila nilivyopewa hii kazi nikaona ndio chance mimi ya kuja kukuambia ukweli kama nakupenda Chuma.
Hebu nisikilize kitu. Mimi ni kijana ambaye natumia muda mdogo sana kufanya vitu vingi. Situmii muda mwingi kufanya vitu vichache. Sawa eh? Kwa hivyo pia hata kwenye swala lako, sawa, mimi nimekubalia. Ila sasa kitu gani utafanya au utanionyesha kitu gani ili niweze mimi kuamini kama kweli au niweze kujua thamani ya upendo ambao ulionao kwangu?
Mimi kama umeshanikubalia kweli, nitakachokifanya nataka tuende wote, mimi na wewe, kwa rafiki yangu. Nikamwambia ukweli, tabia anazozifanya sizo na kazi alionituma mimi sitoifanya. Nikamkatalie pale pale na nimwambie abadilike. Nataka tuende mimi na wewe mpaka nyumbani kwake.
Unadhani hata kufikiriaje?
Anifikirie vibaya, anifikirie vizuri, mimi hata sijali. Sasa hivi ninachotaka kujali ni kuhusu wewe na sio yeye.
Hii kama iko vizuri hiyo. Ah, sawa. Mimi nimeelewa. Na kwa kuwa umeamua mwenyewe kulifanya hilo, mimi naungana na wewe. Sawa. Unataka twende saa ngapi au siku gani?
Tuende leo leo jioni saa 10. Sitaki lipoe kabisa hili. Leo leo jioni saa 10 tuende mimi na wewe.
Okay. Sasa ni saa 7 kasoro. Kwa bado masaa 3 bila shaka. Mimi najiandaa hapa nielekee kazini, na wewe sijui unaelekea wapi, na pia sijui tutakutana wapi muda huo.
Mimi naenda nyumbani saa 9:40. Nitatoka kule nyumbani, nitakuja hapa nikuchukue. Naomba nikukute hapa hapa nyumbani kwako. Alafu tuondoke. Twende wote.
Basi sawa, sio hapa. Hiyo saa 9:45 umesema? Mimi nitatoka. Si ndio yule mama ambao anasema anaishi nyumba pale mbele?
Ndio.
Nitatoka na wewe toka, tutakutana hata pale nje, tutaenda hiyo sehemu wote.
Sawa.
Nimekubali na kwa moyo mmoja. Sasa sawa, mimi nipo.
Sawa, haina shida, mimi naondoka.
Aya, uende salama, ufike salama.
Aya, haina shida.
Aya, okay.
Karibuni.
Asante.
Asante. Mbona hujiamini?
Hamna. Hamna.
Hasa kitu gani kinakushangaza jamani? Kwani wewe huyu kaka umjui?
Hamna. Hamna.
Basi tena nisimuite huyu kaka maana namkosea. Huyu hapa mimi mpenzi wangu.
Shemeji tena. Na yule.
Achana na huyo bwana. Elewa kwamba huyu ndio shemeji yako sasa hivi. Kilichonileta hapa shoga yangu kukuambia haya, unisikilize vizuri na unielewe. Shoga yangu, mimi kazi ulionipa nimechunguza, huyu kaka hayuko hivi. Hiyo issue uliokuwa unanituma sijui katafute kitu gani ndani kwake, sijui kitu gani, hakuna.
Kwani shoga yangu mimi nimekutuma ukanichukulie kitu?
Na bahati mbaya au bahati nzuri shoga yangu, maana kidogo mimi mwenyewe niumbuke, ndio maana nikaamua kufunguka, nikasema tu bwana, mimi hivi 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 na hivi. Hakuna asichokijua shemeji yako, kila kitu anakijua kuhusu wewe.
Shoga yangu nimekuja kuniungua. Shoga yangu.
Mambo yote uliyomfanyia anayajua. Upo. Huyu sasa hivi shemeji yako, tumesharidhiana baina yangu mimi na yeye. Tunaenda kuwa mke na mume. Kwa hiyo nakuomba achana na hizo habari shoga yangu.
Shemeji, mimi nilikuwa naomba shemeji, mimi naomba nisamehe.
Nakusikiliza.
Ni kweli nimekufuatilia tangia mwanzo, lakini naomba tu nisamehe. Na kuahidi mimi yale mambo yangu yote mimi naacha. Nisamehe. Yaani hadi naona aibu shemeji yangu.
Mpaka nimeweza kufika hapa ni dhahiri kwamba nimekwisha samehe hilo. Lakini nikukumbushe kitu, mimi na wewe tumefahamiana tukiwa hapa mjini, hatujuani background yetu. Kwa hiyo sio vema wewe kufuatilia kuhusu mimi, kwa sababu hata mimi pia sikufuatilii. Na kingine labda nikukumbushe, na hii iwe funzo kwa watu wengine, usiwafanyie hivyo, kwa sababu umekutana na mimi ambaye nimetumia akili, hekima na maarifa pia. Pia ingewezekana kufanya ule ubaya ambao wewe ulikuwa unanifanyia mimi ukarudi kwako, huenda hata ungekuondoa kabisa. Kama kweli umeona unastahiki kusema umekwisha acha, hamna ubaya. Mimi nimesamehe, ila wewe umeamua kuacha kweli. Na kingine iwe funzo hata kwa watu wengine, sio vema ukiifanya hivyo, kwa sababu umekutana na mimi ambaye nimeweza kuwa na huruma kwenye moyo wangu, japokuwa nilikuwa na uwezo wa kufanya chochote juu yako, kwa sababu sizuriki na watu kama nyinyi wenye tabia hizo. Sasa kuna mtu mwingine utakutana naye ambaye ana uwezo huo, hata kusamehe, utakuwa umezuia maisha yako na umeyakatisha hapo. Itoshe kusema tu mimi nimesamehe kila kitu, kwa sababu naamini amani ndio msingi wa kila kitu. Yeah, ni hivyo tu.
Niseme asante shemeji. Nashukuru. Mimi nimeacha kuanzia sasa hivi. Yaani naona aibu kuangalia usoni. Kwa sababu una moyo wa ajabu. Maana mtu mwingine tayari angekuwa amesha. Basi mimi niseme tu nisamehe. Sawa shoga yangu, mimi nimekubali. Asanteni.
Shoga yangu, mimi kama kweli nafsi yako imeridhia kuachana na hizo habari, wala sina kinyongo na wewe, nimeshakusamehe. Na mpenzi wangu hawezi akaendelea kuwa na kinyongo na wewe kama alivyokuambia kwamba hana shida yoyote ile. Na yeye ndo alioniambia basi naomba twende wote. Mpenzi wangu moyo wake uko safi. Kwa hiyo shoga yangu, nachokuomba na wewe, nafsi yako iwe safi kabisa. Uache hizo habari. Yaani sitojisikia vizuri tena nikisikia hizi habari tena shoga yangu.
Na waahidi kabisa sitorudia kabisa.
Sawa, nachokuomba kuwa na amani. Sawa? Kuwa na amani, mimi nimeshakusamehe na mpenzi wangu si ushamsamehe?
Yeah, mimi nimesamehe hiyo kitu kwa sababu yeye mwenyewe ameamua kukiri.
Ndio.
Yeah. Na mwisho tosha tu kusema kuwa nampenda sana rafiki yako na Mungu ajalie tuweze kufikia pale ambapo tunatamani. Sijui kama kuna cha ziada tena.
Ndio hivyo. Madhali yeye kashajirudi, basi haina shida, tumsamehe, lakini pia tunakukaribisha nyumbani.
Takaribia. Taku.
Karibu shoga yangu. Ndoa ikiwa tayari, maana hivi karibuni tu huyu ataenda huko nyumbani kwao kwa ajili ya kwenda kupanga taratibu za harusi. Mimi nitakupa shoga yangu ratiba kamili za harusi itakuwa tarehe ngapi, nitakwambia, sawa?
Kwa mnakaa pale pale kwa Makaswile.
Tunakaa pale pale. Pale pale tunakaa.
Makaswile yupo?
Yupo.
Ah, nitakuja.
Haya, karibu shoga yangu.
Haya.
Haya.
Sema.
Okay. Ubaki salama.
Haya, karibuni.
Asante sana.
Haya, bye.
Haya. Nimeumbuka jamani. Yaani kumpa kidogo ndo kaingia mazima. Ila na mimi nikome jamani. Hapa hapo nimeaibika kidogo, ningekuwa huko nje singebona na mawe. Hapa tu ni niache tu jamani.
Haya, huyu ana roho yake nzuri. Haya, ningemkuta mwenye roho yake mbaya hiyo, si mimi nishaumbuka huko nje. Haya, kaniumbua shoga yangu tayari ameshaisha. Nikisema niendelee hapa, mimi ndo basi tena. Jamani wakuumbwa. Mimi mtoto wenu, mimi ndo basi tena.